Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu, vile vile mpenzi wake mpya huyu ambaye ni WHOZU. Na Juma Lokole bana, mara nyingi ni mtu pia ambaye tunaweza kusema kwamba ni kigeugeu. Leo anaweza kusifia, oh, penzi limenoga, penzi ni nzuri, penzi si limefika wapi, lakini mwisho wa siku tena akakugeuka akaanza kuongea vibaya. Unajua, naongelea mahusiano ya kwake Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Juma Lokole ni mtu ambaye alikuwa anawashabikia sana na kusema kwamba hii kapu inawakimbiza, na ikafikia mpaka hatua Tunda akawa akamind na kusema kwamba Juma Lokole anatumwa vitu kama vile, lakini Juma Lokole akasema kwamba yeye hatumwi, yeye anakuwa anaandika kile ambacho anakiona kwamba penzi lao WHOZU na Wema limechachuka, yani penzi liko moto sana. Lakini ukiangalia upande wa pili Tunda na Meja Kunta kidogo akasema kwamba pamepoa sana, lakini leo hii sasa amewageukia tena Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Amewageukia kabisa, anasema kwamba hakuna penzi hapa na muda wote inaweza ikapotea kabisa. Kuna video moja ambayo imeweza kupostiwa kwenye peji ya Juma Lokole ya kwake Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake WHOZU, na kaja kaandika caption hapa ambayo kidogo inaonyesha kwamba Juma Lokole sio mtu wa kumwamini kwamba oh, nina rafiki yangu, sina shoga yangu, sina aje ni aje, halafu ndio Juma Lokole anakugeuka leo, kesho anaanza kukupondea na kukuandika vibaya. Mtu angalie kwanza hiyo video ya Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake WHOZU, halafu pia tuone Juma Lokole aliandika nini. Kabla tuangalie video hapa, Juma Lokole akaja akasema kwamba soon wanaanza kupotea kwenye macho ya wambea, afa akacheka kwamba soon, muda sio mrefu, ili penzi linaanza kupotea kwenye macho ya wambea, kwa sababu najua tunaamini kabisa wambea, watu wa Instagram ndo watu pekee ambao wanaweza kukupaisha na wakakupoteza. Kwa hiyo wasipokushadadia, mwisho wa siku unakuja kupotea kabisa kwenye game, hawatakuongelea tena sehemu yoyote na utapotea kiaina. Umeona? Akasema kwamba kama bibi Aga na shangazi yake penzi limekosa mvuto kule na hili lipo njiani kupotea, akiwa anamaanisha upande wa pili kama Meja Kunta pamoja na huyu Tunda penzi lao mpaka sasa hivi limeshakosa mvuto, basi na hili linafuata linaenda kupotea muda sio mrefu. Wema Sepetu pamoja na WHOZU kwenye midomo ya raia, basi linaenda katika soon. Unapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, wakijaribu kuelezea kwamba hata waendani, wengine wanasema kwamba Juma Lokole wivu tu nakusumbua. Huyu hapa anajiita Super Baby Smart akasema kwamba Wema anajikutaga under 18 jamani, wakati kilomita zimesoma kitambo sana na ana miaka karibia 46 jamani, Wema afikisha 46 jamani, jamani, mbona Wema bado mdogo huyu, bado mpya. Wanasema kwamba wachambane kidogo tu, kupiga boost au wapigane live ili tuweze kujua penzi bado lipo, lakini wakikaa hivyo kimya basi ndo wanapotea hivyo kabisa, na sisi hatuna time nao tena. Kwamba ili iweze kuendelea penzi kuishi inabidi kidogo waonyeshane hata kuachana, waonyeshane labda hata kupigana, wafanye nini, Wema hata apigwe tena post, kwa sababu Wema ni mtu ambaye hasa kwamba yeye anapenda kupigwa sana mpenzi wake, kwa hiyo asipopigwa huwa hajisikii vizuri. Ni kitu ambacho yeye kukiandika na ikaleta tafrani mtandaoni, wakasema kwamba wewe wanawake wanapigwa wananyanyasika vitu kama vile, alafu unashadadia star mkubwa kama baadaye ukemee hayo maovu, wanasema kwamba unapenda kupigwa vitu kama hivyo, inakuwa sio poa. Wanasema kwamba penzi lisingedumu kwa staili ile kamwe hawezi kufika popote, mimi nakwambia. Anasema kwamba Wema anajikuta kama Paula wakati miaka yake imeshakwenda jamani. Ka haki ya nani dunia ni okay. Sasa kwamba ushalipwa wewe Juma Lokole kumponda Wema tena, tunakufahamu wewe ni kigeugeu, jinga kubwa wewe. Nasema penzi la kulambana halidumu hata siku moja. Mkishakuwa wapenzi sometimes mwekeni vitu vyenu private, sio kila kitu kuonyesha mitandaoni. Ndio anajiita Miss Independent, anasema kwamba penzi la kuonyeshana onyeshana mara muda mnalambana lambana, mnafanya nini aje ni aje, inakuwa sio poa. Sio kila kitu lazima ukiweke public. Kuna vitu vingine unatakiwa uviache private. Mnakuwa mnaonekana mara moja moja kwenye events za muhimu, sio kila saa mpo wote mtandaoni mani aje, lakini kila mtu ana lifestyle yake jamani, usimlazimishe mtu.
Huyu hapa Kamanda Mzee Mkavu anakuambia kwamba asante studio, nimekuelewa sana Juma Lokole. Wasema dada kazeeka na ni vile tu maiti ya nyoka lazima isutwe, ila hana maajabu yoyote kwa sasa. Kashaishiwa kabisa dada yenu. Wasema shida yao hakuna real love between them, so lazima kupoteza mvuto soon, kwamba Wema Sepetu na WHOZU hakuna mapenzi ya kweli. Sometimes unaweza kuwa kuna mtu ameenda pale kwa benefit, labda anataka boostiwe kwa namna moja au nyingine, labda ni WHOZU anataka jina lake likue kwa sababu anadai kwamba Wema Sepetu ukiwa naye kwenye mahusiano, sometimes pia na wewe nyota yako inakuwa zaidi, unajikuta jina linazidi kukua zaidi tofauti na jinsi ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo huenda ndio hivyo ya kinachoendelea ni hiko. Kwa sababu ukichunguza sana lile penzi la Tunda na Mwimba Singeli ndo lililokuwa likiniwa likiwa okay. Hasa kama ukichunguza sana lile penzi la Tunda na Mwimba Singeli ndo lilikuwa likiwainua sana. Kwa wale asivyo wamekaa kimya, limepotea. Kwa hiyo na hila hapa nalo linaenda kupotea muda sio mrefu, kwa sababu walikuwa wanategemeana wote, kwamba wakina Tunda wakionekana hivi na kina Wema wakifanya hivi, basi ndio lina kina Wema Sepetu wanaonekana vile wamejibu kitu na wameonekana sana. Wanasema kwamba kama hawataki kutuletea jimbo jipya, okay, kama hawataki kutuletea jambo jipya, tufanye sasa sisi tunawapotezea kabisa, kwa sababu hawana maajabu yoyote, hawana kipya, sisi tumeshawatoa kwenye listi. Wasema kwamba Bibi Aga ndio nani jamani, wananzengo, maana mimi sielewi, ila Juma Lokole na mambo wewe. Haya bana, Bibi Aga. Wasema kwamba kumbe hata mimi ninawaza kama Juma Lokole. Wasema Wema Sepetu siku hizi hapendi kiki, anafanya vile atakavyo, yeye sio nyie walimwengu, kwa mwacheni kipenzi wetu. Nasema Juma hawezi kumsaliti na kumsema vibaya Esma peke yake, wengine sio shida zake. Kwamba Juma Lokole hawezi kumsaliti na kumsema vibaya mwanadada Esma kwa sababu ile ni familia yake, lakini wengine hakuna cha urafiki, lazima kugeukia siku moja na aanze kusema vibaya. Nasema ila Juma uachage unafiki. Da, kumbuka wewe Wema Sepetu ni rafiki yako na unasema kwamba unampenda sana, lakini leo hii tena unaweza kumgeukia na kuanza kumsema vibaya. Jamani, sio vizuri Juma, badilika na wewe uwe na msimamo. Wapi wakati ndo kazi yake hiyo. Asipowaandika mastaa kama hawa, manake kwake mambo yanaenda vibaya. Kwa hiyo ni kazi yake, ni sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo kuandika hivyo ni kawaida kwake Juma Lokole. Wanasema kwamba sawa sawa Juma Lokole, tunakuelewa sana mzee baba. Sijaelewa lakini hapo kwa mzee Yaga, shangazi Yaga. Wanasema kwamba halina mvuto kabisa, yani hapo alichemka kabisa Wema Sepetu kwenda kwa WHOZU. Mimi nakataa siku zote, maisha yangu yote siwezi kulikubali hili penzi hata kidogo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Juma Lokole baada ya kusema kwamba muda sio mrefu penzi la Wema Sepetu pamoja na WHOZU linaenda kupotea kwa sababu la Tunda pamoja na Meja Kunta limeshapotea tayari. Kwa hiyo linalofuata ni la Wema Sepetu, watu wataacha kuliongelea, litapotea mitandaoni kabisa. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujakisha na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.